Alhamdulillah, alhamdulillah ya rabbi ala kulli hal. Alhamdulillah alladhi ja'ala fi samai buruja. Alhamdulillah alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, watukufu Islam, tukiwa tumo ndani ya kumi la mwisho katika kumi la Lailatul Qadr, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha sura nzima kuhusiana na utukufu wa kumi hili la mwisho katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku wenye cheo, usiku wenye cheo, usiku wenye baraka na kheri. Nao si mwingine ni usiku ambao umo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na maulama wengi, jamhuri ulama, wanawazuoni wengi wamekubaliana kwamba hili kumi la mwisho ndiyo kumi ambalo ndani yake imo hiyo Lailatul Qadr ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia. Ingawa wapo baadhi ya maulama wanasema hata ndani ya Ramadhani za kati, za Ramadhani za mwanzo, ikhtilafu ipo, lakini jamhuri ulama wamekubaliana kwamba Lailatul Qadr imo ndani ya kumi la mwisho, na hasa katika siku za witri. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha hilo, itafuteni Lailatul Qadr hasa katika siku za witri, mwezi 21, mwezi 23, mwezi 27 na mwezi 29. 25, 27, 29. Hizo ndio siku za kuitafuta Lailatul Qadr. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'an ndani ya usiku wenye cheo, usiku uliobarikiwa, usiku wenye cheo. Kwa sababu aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Ad-Dukhan anasema hakika sisi tumeiteremsha Qur'an fi lailatin mubaraka, katika usiku uliobarikiwa. Na usiku uliobarikiwa ni kwamba ndani yake kuna kheri, ndani yake kuna kheri nyingi na baraka nyingi. Kwa hivyo kumi hili, watukufu wa Islamu, ni kumi ambalo la kujipinda sana katika ibada, kama anavyopokea hadithi Mama Aisha radhiallahu anha, na ifasiri anasema kwamba alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili kumi la mwisho alikuwa akijifunga izar, kwa maana shuka yake, kwa maana anakusudia Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumi hili la mwisho la Lailatul Qadr akifanya juhudi kubwa zaidi ya kufanya ibada, bimaana akizidisha. Imekuwa tofauti na sisi Waislamu wa leo. Sisi Waislamu wa leo tumegeuka au tumebadilika, tumefanya vice versa. Sisi kumi la mwanzo ndo tunajaa katika misikiti, mtu hapati ta vizuri kukaa ndani ya msikiti Ujao wa wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada tu kuondoka kumi la kwanza, unaanza kukuta watu wanaanza kupungua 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 kidogo kidogo kuondoka msikitini. Kumbe sivyo alivyokuwa kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye mtume wetu anaipokea hadithi sahihi, Bibi Aisha radhiallahu anha anasema alikuwa inapofika katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan alikuwa anazidisha ibada. Mpaka hadithi nyingine Bibi Aisha radhiallahu anha anasema anaamsha wake zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatuamsha tuwe naye pamoja katika kusali, kufanya ibada za usiku, tuwe pamoja naye, akiamsha wake zake ndani ya kumi hili la mwisho Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi Waislamu tunalichukuliaje kumi hili? Je, tushalipangilia vizuri kwa ajili ya kuyafanya ambayo Mwenyezi Mungu anayataka tuyafanye zaidi katika kumi hili, kwa ajili kuipata heri hiyo ya Lailatul Qadr? Kwani Mwenyezi Mungu mbele ya aya za sura hii, Suratul Qadr, anasema wama adraka ma Lailatul Qadr, ni jambo gani au ni nini jambo ambalo litakujulisheni ni upi huu usiku wa Lailatul Qadr? Ni nini huu usiku wa Lailatul Qadr? Nini kitakufahamisheni? Allah akasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Faida hiyo ya Lailatul Qadr Mungu anaitoa. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, usiku wenye cheo, yani usiku uliobarikiwa, usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Piga samani, piga tathmini ndugu yangu Muislamu ya miezi 1000. Maulama hisabu yao walivyoipiga, miezi 1000 ni sawa na miaka 83 na miezi 6. Ndio miezi 1000 sawa na miaka 83 na miezi 6. Ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema umaru ummati, umri wa ummati wangu ni baina ya 60 wa 70. Alibainisha Mtume katika hadithi, anasema umri wa ummati wangu ni baina ya miaka 60 na 70, ndio umri wao tu wa kuishi hapa ulimwenguni. Sasa tujiangalie sisi, Mungu ametuletea neema hii ya usiku wa Lailatul Qadr ambao miaka yake ni 83 na miezi 6, miaka ambayo ni wachache katikati yetu ambao watadiriki miaka hiyo. Na kwa majibu wa hadithi hii ya Mtume kwamba umri wetu ni baina ya 60 wa 70, ni baina ya miaka 60 na 70, anatubainishia wazi kwamba ambao watapata ziada ya umri huo ni wachache, ambao Mwenyezi Mungu ile ni kama zawadi tu anawapa, ni kama tunzo anawapa tu wao nyongeza ya umri, lakini umri wetu hasa ni 60 na 70. Sasa wewe jiangalie mwanadamu, na wewe ndugu yangu Muislamu, neema hii ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea ya Lailatul Qadr, neema ambayo ni sawa na miaka 83. Kwa nini ndugu yangu Muislamu mpaka sasa hivi unalala? Unaiachia fursa hii na kupita bure? Hufanya amala swaliha ndani ya kumi hili, unaiachia fursa hii ya Ramadhani inaondoka bure. Fursa hii ya kumi la mwisho la Lailatul Qadr inaondoka bure. Na wanasema maulama na wasomi wakubwa, siri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuletewa Lailatul Qadr, aliona wakati huo kuna watu wanaenda jihad fi sabilillah, miongoni mwa watu au miongoni mwa wanadamu, anayekania ya kwenda jihad muda wa miezi 1000, jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tu, si wengine. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuomba Mola wake, ya Rabbi, ya Rabbi, nauombea ummati wangu, nauombea ummati wangu umri uwe mfupi kwao, lakini matendo yao yawe marefu. Ya Rabbi, malipo yao ya matendo yao yawe ni makubwa.
Mambo ambayo watayatenda matendo yao kwa ajili yako Allah Subhanahu wa Ta'ala yawe yana malipo makubwa zaidi, malipo ya juu kabisa kuliko umma zilizopita, kuliko watu waliopita. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimkubalia jambo hilo na akamletea hii Lailatul Qadri ambayo ni bora kuliko miezi 1000, usiku mmoja tu mtu akiudiriki wa Lailatul Qadri. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, usiku huu wa kumi hili la Lailatul Qadr sio wa kukaa nyumbani ukalala tu au ukaacha kukisoma kitabu cha Allah. Wakati shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, wakati Mungu amebainisha ndani ya Qur'an kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshiwa Qur'ani, ndiyo tumeteremshiwa Qur'an, hudan linnasi wa bayinati min alhuda wal furqan, ndiyo uongofu Qur'ani kwa watu. Ndugu zangu Waislamu, ndani ya mwezi huu, ndani hasa ya kumi hili, tukithirisheni sana kuitafuta Lailatul Qadri na kuisoma sana Qur'ani kwa wingi ndani ya kumi hili, kwa sababu Qur'an ni miongoni mwa vitu ambavyo vitakwenda tuombea siku ya Kiyama. Mtume alibainisha katika hadithi akasema, saum wa Qur'an, vitu hivi viwili, shifaa yaumal qiyama, vitamuombea mtu siku ya Kiyama. Mpaka leo ndugu yangu Muislamu, kumi la mwisho limeingia. Je, umeshapata juzuu ngapi za kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya sura Al-Qadr akasema, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, huteremka malaika Jibril, huteremka malaika waruhu fiha, na roho huyu aliyokusudiwa ni malaika Jibril, kwa sababu ametajwa peke yake, yeye ndio malaika mkubwa. Kwanza Mungu amewataja malaika wote, tanazzalu almalaika, huteremka malaika wote, waruhu fiha, na roho ambaye ni malaika Jibril, biidhni rabbihim min kulli amr, kwa idhni ya Mola wao kwa kila jambo. Wanateremka usiku huo wa Lailatul Qadr, malaika wanakuja katika mbingu ya dunia. Angalia neema iliyoje ndugu yangu Muislamu, ukainyanyua mikono yako ukawa unamuomba Mwenyezi Mungu, unamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo kumi hili ambalo la kuachwa huru na moto wa Jahannam. Ukamlilia Allah, ukamwambia ya Rabbi, niache huru, Mwenyezi Mungu nijalie niwe miongoni mwa watu ambao wataachwa huru na moto wa Jahannam. Kwa nini ndugu yangu Muislamu humlilii Allah Subhanahu wa Ta'ala? Malaika wanakuja katika ulimwengu na hawaji hao, na wanapokuja Mwenyezi Mungu tayari kadara ya mambo anayakadiria ndani ya usiku huo wa Lailatul Qadr. Anakadiria mambo yake ya mwaka unaokuja, anayapanga mambo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhaa yake Mungu anazipitisha katika usiku wa Lailatul Qadr. Kwa nini humuombi Mwenyezi Mungu ajalie na wewe, ajalie akujalie wewe mwezi, miaka yako, maisha yako yawe mazuri kupitia Lailatul Qadr, usiku wa Lailatul Qadr, ukaomba dua, ukamnyenyekea Allah, ukamuelekea. Mwisho wa sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, salamun hiya hatta matla'il fajr. Usiku huo wa Lailatul Qadr, usiku huo ni wenye amani hadi mapambazuko ya alfajiri. Salamun hiya, amani ndani ya usiku huo, katika usiku huo, hatta matla'il fajr, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Usiku huo unakuwa ni amani tupu, baraka tupu, salama tupu. Hakuna shari ndani ya usiku huo, isipokuwa ndani yake usiku huo kuna baraka, ndani yake usiku huo kuna kheri, ndani yake usiku huo kuna kubuli dua, kukubaliwa dua. Tuna shida ngapi ndugu zangu Waislamu? Tuna mashaka mangapi ndugu zangu Waislamu? Tuna matatizo mangapi ndugu zangu Waislamu? Kwa nini hatuutafuti usiku wa Lailatul Qadr tukapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukawa miongoni mwa wenye kufanikiwa, na tukawa miongoni mwa wenye kufanikiwa baada ya kumalizika Ramadhani, tukawa miongoni minal faizina. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uwezo wa kuzidisha mema ndani ya hasa kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wema, waja ambao ataturidhia siku ya Kiyama na atakwenda kutuweka peponi pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.